Huku kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo wa Msambweni kitarajiwa kufikia kikomo wiki ijayo, viongozi kadhaa wamezuru eneo hilo kujaribu kupigania upande wanaoegemea. Hebu tusikilize baadhi za semi zao.
Timu yetu iko hapa to ensure that we put the final touches for an election ambayo tayari I am hopeful watu wa Msambweni have decided, which Faisal Abdullah will definitely scoop with flying colors.
Candidate wetu ishaonyesha ishara kuwa yeye atakuwa mshindi, na imani yetu ni kuwa wananchi wa Msambweni wataonyesha uzalendo, kwa sababu huyu ni candidate ambaye ameshikwa mkono na viongozi wote wa Pwani, viongozi wote wa Kwale, tukiwa na Governor Mvurya, naibu wake, mimi mwenyewe ambaye ni Mwashetani mbunge wa Lungalunga, pia vile vile mbunge wa Kinango Benjamin Tayari na Tandaza. Kwa hivyo sote kama viongozi tukiwa nyuma candidate, imani yetu ni kwa wananchi wataonesha uzalendo wa kuchagua yule ambaye wanamtaka, kwa sababu haya ni
Tumefikia mahali saa hii nchi yetu tunaingia katika ile inaitwa third liberation, wananchi wenyewe kujichukulia mamlaka kuliko kusukumiwa mamlaka kutoka juu. Wakati nasema hivyo ni nini? Tumeangalia candidate wetu hapa Faisal ameingia kwa wananchi kuomba kwa unyenyekevu apewe nafasi ya amalizie kazi ya Dori, na kama Mungu atafungua nafasi aendelee na kazi.
Na mtazamaji, ndio taarifa ambayo tunaipata moja kwa moja kutoka eneo la Pwani, hilo eneo la Msambweni, na hivi sasa nitakuwa naungana na mwanahabari wetu Tobias Chanji. Chanji, assalamu alaikum. Sasa ni wakati wa lala salama. Tunaona kwamba wagombea tayari kila mtu ameuza sera zake. Ingawaje hapo jana Omar Boga ambaye ni mgombea mmoja aliweza kutana na Rais Uhuru Kenyatta, swala ambalo limezua utata wa mbartata. Sasa sijui wananchi wanalipi la kusema, na je, vile vile unaweza tueleza kama wananchi wameonyesha uzalendo wa kujitokeza siku ya Jumanne?
Alaikum salam Frida, nimekupata kwa njia iliyo nzuri. Tuko eneo la Msambweni na kwa sasa kinachoendelea ni kuwa ni baadhi tu ya kampeni hapa tulipo kwa sasa. Ni sehemu inayojulikana kama Mwaroni, ikiwa katika wadi ya Bongwe Gombato, na ni kindumbwendumbwe tu ambacho sasa kinatamatika hiyo siku ya kesho, wakati ambapo kampeni ambazo zimekuwa kwa zaidi ya miezi miwili kwa sasa zitakuwa zinatamatishwa usiku wa manane hiyo kesho. Ni kweli vile vile kuwa kuna minong'ono ambayo imekuwa ikiendelea ikizuka katika mitandao na vile vile katika mabarazani tu katika eneo hili la Msambweni kufuatia ule mkutano wa faragha uliofanywa hiyo jana kati ya Omar Boga wa chama cha ODM na Rais Uhuru Kenyatta, wengine wakisema kuwa ilikuwa ni dalili tosha kuwa anaungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta, ambaye wakati huo huo pia alipendekeza kuwa baadhi ya miradi ikiwemo ujenzi wa daraja katika eneo bunge la Msambweni ifanywe haraka iwezekanavyo, na hivi leo tumeona wahandisi wakizunguka naye Boga katika sehemu hiyo. Lakini kwa upande mwingine pia tumeona vigogo wa chama cha Jubilee na haswa wale ambao wanaegemea upande wa Tangatanga na wale ambao wanaunga siasa za naibu rais William Ruto wakiwa tu wakisaidia katika kampeni za mgombea Abdalla Faisal. Kwa sasa tuko katika mkutano mmoja tu wa Abdalla Faisal, baadhi ya mikutano ambayo amefanya hii leo, na anayezungumza kwa sasa ni Kimani Ichung'wah, miongoni mwa wabunge wengine ambao wamefika hapa kumpigia debe. Vile vile tuliona kiranja wa ODM Raila Odinga hiyo jana vile vile akimpigia debe Omar Boga, na ameweza kutoka leo hii alfajiri. Hivyo kinachosalia kwa sasa ni hiyo kesho ambapo kutakuwa kuna tamatishwa kampeni hizi. Awali pia tumeweza kuzungumza na Yusuf Abubakar. Yusuf Abubakar ni msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge la Msambweni na akahakikisha kuwa kwa sasa kila kitu kiko shwari. Amesema majina ya wale wote ambao watapiga kura tayari yameshatundikwa katika vituo husika, na kile ambacho kitakuwa kinafanyika hiyo kesho, alisema ni kupuliza tu dawa katika vituo vya kupiga kura kuhakikisha kuwa vile vile tunazuia maambukizi ya virusi vya korona. Hivyo kwa leo ni hayo ambayo tutakuwa naeleza, lakini hiyo kesho vile vile kuna mikutano mikubwa sana ambayo inatarajia kufanywa baadhi ya mirengo yote. Kumbuka wagombea ni wanane ambao watakuwa wanania uchaguzi huu, sio Omar Boga tu wala Faisal Abdalla, bali pia tuna wagombea wengine akiwemo Sheikh Mahmud katika chama cha Wiper, tuna Hamisi Mwakaonje katika chama cha United Democratic Movement, samahani, chama cha Mazingira. Vile vile tuna wagombea wengine kama Hamisi Mwakulonda, tuna wagombea kama Charles Bilal, tuna Zumari Kumaka, tuna Marere wa Mwachai.
Baadhi tu ya wale wagombea ambao vile vile wanatarajia labda kupata kombe hili la eneo bunge la Msambweni ifikiapo siku ya Jumanne ambayo itakuwa tarehe 15, na ndio siku ambayo utajua mbivu na mbichi kwa hawa wahusika wote ambao wamekuwa katika kampeni kwa miezi miwili kwa sasa.
Chanji, kabla sijakuachilia, tumeona kwamba wapiganaji kura watakuwa ni 68,000 na maeneo ya kura ni 129. Labda je, umeweza kuzungumza na wahusika kuhusiana na swala la usalama na haswa wakati huu ambapo kura hii inatokea wakati wa msimu wa korona? Je, masuala ya afya pia yatakuwa ni vipi? Labda umezungumza na wahusika.
Tumezungumza na husika na vile vile msimamizi wa IEBC Yusuf Omar ametuhakikishia kuwa amehusisha polisi, amehusisha serikali kuhakikisha kuwa hakuna vurugu. Lakini hata kufikia sasa katika msimu huu wote ambao umekuweko wa kampeni, hakuna vurugu yote ambayo imeripotiwa katika eneo bunge hili la Msambweni. Hivyo wamehakikisha kuwa suala hilo limezingatiwa na vile vile suala la kuhakikisha kuwa hakuna virusi vya korona, amesema kuwa au havisambai, kuwa watahakikisha kuwa sheria zote za Wizara ya Afya zimefuatwa ikiwemo kuvaa barakoa wakati wa kupiga kura, na vile vile amesema kuwa sehemu hizi, vituo hivi ambavyo vitakuwa vinapulizwa dawa hiyo kesho, vile vile watahakikisha kuwa wameweka maji ya kutosha na vile vile vitakasa mikono, kuhakikisha tu labda pia wanajiunga pamoja na Wakenya wengine katika vita dhidi ya korona. Lakini kilicho muhimu pia kutaja ni kuwa baadhi ya wanasiasa ambao tumeona siku hii ya leo, kuna wengi, kwa mfano wale ambao wamezungumza awali, wengi tu bado wanazidi kupuuzilia baadhi ya sheria hizi za kuzuia uambukizaji au uenezi ya virusi vya korona. Kuna wale ambao hatujawaona bila shaka wakiwa wameweka zile barakoa. Hivyo ni swali ambalo linafaa kutiliwa mkazo zaidi, labda ifikapo siku hiyo ya Jumanne, kuhakikisha kila mtu ameweza kujikinga na maradhi haya au virusi hivi vya korona. Hivyo hiyo kesho pia tutakuwa tu katika maeneo haya ange, tutajaribu kupata mikutano yote ya wanasiasa hawa, wagombea wote, kuhakikisha kuwa watazamaji wetu wamepata sura ambayo inaendelea kuonekana katika eneo bunge hili la Msambweni.
Swafi kabisa. Shukran Chanji kwa taarifa hiyo kuntu, na vile vile pia kwa kufuatilia utaratibu ambao unahitajika katika uchaguzi huu mdogo wa Msambweni. Na mtazamaji, vile vile viongozi wa Tangatanga pia wamezuru eneo hilo la Msambweni na walikuwa na haya ya kusema.
Kwanza ni kuwauliza wananchi wa Msambweni, niwakumbushe alama ni ndizi na candidate ni Faisal ambaye tunatarajia atakuwa mwakilishi wao ndani ya bunge. La pili ni waulize wananchi wa Msambweni wapige kura kwa amani na wasikubali kutishwa na wale watu ambao wanapanga vitisho. Na tumwambie Matiang'i na wale watu wa BBI, test ya kwanza ya kama hiyo BBI yenyu ni ya ukweli, ni ya kuleta Wakenya pamoja, ni hapa Msambweni. Tuambie Matiang'i anajua wale wanaopanga fujo na vurugu Msambweni, sababu anajua wameshindwa, washashindwa uchaguzi. Na mnajua chama cha ODM wakihisi ya kuwa wanapoteza uchaguzi, dawa yao huwa ni fujo. Kwa hivyo tumwambie Matiang'i na serikali wahakikishe ya kuwa wananchi wote wa Msambweni hakuna hata mmoja atakayetishwa asipige kura.
Na nimekuja hapa ili kuungana na wale ambao wana msimamo mmoja wa kumsupport candidate katika Msambweni ambaye ni candidate wa independent, alama yake ni ndizi na ni huyu ndugu yetu Faisal. Tumesema kwamba tutamsupport kwa sababu chama chetu kilikata kauli bila kutuhusisha kwamba hatutaweka mpinzani wowote katika kiti cha Msambweni, na ndipo tukawa na uhuru, kwamba tutatafuta candidate ambaye atakuwa na wazo kama sisi letu, na kama Jubilee tungekubali kuweka candidate katika Msambweni, natumai kwamba Faisal angekuwa ndiye huyo candidate. Kwa hivyo tumekuja hapa na demokrasia ya Kenya imebadilika. Mumeona jana kiongozi wetu wa chama Rais Uhuru Kenyatta amepiga picha na yule candidate wa ODM. Hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa kabisa. Hiyo ni demokrasia mpya katika Kenya kwamba tusijali vyama, tujali yule kiongozi ambaye ana sera zake unaona zitakusaidia wewe mwenyewe kama mwananchi. Kwa hiyo tunawaeleza watu wa Msambweni, pigieni kura Mheshimiwa Faisal Sisi tutafanya kazi na yeye, na yeye pia tayari alikuwa anafanya kazi na Mheshimiwa marehemu Dori ambaye tulimheshimu, ambaye alichaguliwa na ODM, lakini alikuwa ameona sera za upande zetu, upande ya hustlers, kwamba ilikuwa ndio hiyo inaweza kusaidia wananchi wa Msambweni.
Na mtazamaji, hao basi ni viongozi kutoka mrengo wa Tangatanga, lakini nikujulishe tu wagombea ni wanane. Uchaguzi ni ifikapo tarehe 15 siku ya Jumanne, na vile vile mchakato wa kampeni utakamilishwa hapo kesho. Basi mtazamaji, sisi tupo tu tayari kuangazia yote atakayojiri ifikapo Jumanne, na bila shaka katika runinga KTN News ndipo utakapopata uhondo kamili. Tukiachana na masuala ya Msambweni, sasa tuangazie mengine ambapo Jaji Mkuu David Maraga amezindua mahakama ya Kahawa itakayoshughulikia kesi za washukiwa ugaidi. Maraga aliyezungumza katika hafla ya ufunguzi wa mahakama hiyo amesema kuwa koti hiyo itasaidia katika usafirishaji wa washukiwa ugaidi kutoka gereza jirani la Kamiti kuelekea mahakamani. Maraga aidha alisema kuwa mahakama hiyo itakuwa muhimu katika kanda ya Afrika Mashariki kusikiza kesi zinazohusishwa na ugaidi.
The Constitution vests in the Judicial Service Commission, an independent commission, the responsibility of ensuring the independence and accountability of the judiciary. The result of the BBI proposal is a direct conflict and a duplication of roles between the Ombudsman and the Judicial Service Commission. The risk of parallel complaints being instituted with the JSC as well as the Ombudsman, and the possibility of different decisions being arrived at is real and may result into a constitutional quagmire.
Dakika 28 zimekatika baada ya saa 10. Mtazamaji, niruhusu tu niweze kupinga unyunyu, usiende mbali, bado tunaendelea na taarifa tulizokuandalia.